Leo nimekuja hapa kwa ombi la Mheshimiwa mbunge wa Iringa mjini, Mheshimiwa Fadhili Ngajilo, kuja kufungua darasa la wajasiriamali. Tunatamani tuone Watanzania wanapanda makundi tofauti. Kuna ambao wanaoishi katika kaya maskini kabisa ambao wanasaidiwa na TASAF, lakini tunatamani watoke kule wapande kwenda kuwa kwenye wajasiriamali wadogo wadogo, lakini wapande kwenda kuwa wajasiriamali wa kati. Kwa hiyo mimi niko katika kampeni ya kuzunguka na kuhakikisha tunahamasisha Watanzania hasa wale ambao ni wadogo wajasiriamali, kwanza wajue kuhusu mikopo ya wanawake, vijana na wenye ulemavu, lakini pili wajue kwamba sasa ni wakati wa kujiandikisha katika mfumo wa manunuzi, yani NeST. Wanapojiandikisha kule sheria ambayo ipo sasa hivi ambayo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, yeye ndio ameipigania ile sheria. Hii sheria inataka kila mwaka ile bajeti ya manunuzi asilimia 30 iende kwenye hivi vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu.
Sisi kama ofisi chini ya Mheshimiwa mbunge Fadhili Fabian Ngajilo tumeandaa mafunzo haya, hii ikiwa ni msimu wa pili. Lengo la kufanya mafunzo haya kwa maono ya Mheshimiwa mbunge ni kwanza kuwajengea uwezo wananchi wa jimbo la Iringa mjini waweze kuzitizama fursa ziko wapi na waweze kuzitumia fursa hizo kujipatia kipato ili kukizi kumudu gharama za maisha yao ya kila siku. Awamu iliyopita tulikuwa na washiriki mpaka tunafunga darasa letu walikuwa watu 289. Leo sijajua mpaka tutakapofunga, lakini leo tu hapa ndani tunao watu 437.
Tumejifunza kutengeneza batiki, kilimo, biashara mbalimbali. Mshukuru Mheshimiwa kutoa mafunzo haya bure kabisa, na nimejua namna ya kufanya biashara mbalimbali, biashara za kupika hata chapati, maandazi na kulima bustani.
Hii semina hii kiujumla kwa sisi wajasiriamali wadogo wadogo itaweza kutusaidia kwa sababu hususan labda kama mimi hivi nafuga kuku. Kwa hiyo tumeambiwa kwamba tutakuwa tuna mambo ya elimu hapa ajili ya kuweza kufuga kuku. Kwa hiyo mimi na imani kabisa kwamba pale nilipokuwepo, labda kama nilikuwa tunafuga tu kienyeji yenyeji, nikipata hapa hii elimu itanipush, naweza nikafanya zaidi ya pale kile kitu nilichokuwa nakifanya. Lakini pia vile vile tumesikia kwamba hivi mbunge yupo kwenye zile harakati, kila baada ya miezi 3 tutakuwa tunapata nini? Tutakuwa tunapata semina. Mimi naweza nikasema hii ni fursa ya pekee kabisa kwa sisi wajasiriamali wadogo wadogo, sisi watu wenye hali ya chini kabisa.